Niliamka ghafla baada ya kusikia mlio wa chombo kikidondoka. Nilijikuta nimesimama mlangoni mwa chumba cha mtoto wetu, Halima Saida Kelvin, nikihisi moyo ukipiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Saida alikuwa tayari kashtuka, aliniangalia kwa hofu. Ni yeye tena amezungumza. Amewaambia nini? Nikauliza kwa sauti ya kukata tamaa, tayari nikijua jibu halitakuwa la kawaida. Saida akatikisa kichwa polepole, machozi yakianza kujikusanya. Amesema baba amefungua mlango mwingine, lakini hajui kuwa ndani kuna mimi mara mbili. Nilitetemeka. Kauli hiyo ilikuwa kama mlio wa kengele ya mwisho. Nilimkumbuka Halima wa kwanza mdogo wa baba yangu, na sasa huyu mtoto Halima mdogo alianza kuonyesha dalili zile zile za kuona zaidi ya ulimwengu huu. Tulikuwa tumetulia, angalau kwa nje. Mimi na Saida tulihamia Mbezi Beach, tukajenga maisha mapya. Niliacha kazi, nikawa mwandishi wa hadithi, lakini hadithi zangu hazikuwa za kawaida, zilizungumzia dunia ya pili, maono na majuto. Saida alianza kilimo cha ndani ya nyumba, lakini mara nyingi alikuwa anazungumza peke yake. Wakati mwingine alionekana kama anajadiliana na mtu asiyeonekana. Nilidhani ni athari za maumivu ya zamani, lakini kila alipoongea na Halima mdogo, sauti yake ilibadilika. Ilikuwa nzito, ya kipekee. Nilianza kuchunguza na siku moja nikarekodi. Nilichosikia kilinitetemesha. Sauti ya mtoto: "Mama, mlango wa chini ya kitanda unalia. Kuna mtu anataka kuingia tena." Saida: "Usimfungulie mwanangu, ukimfungulia baba atapotea kabisa." Mtoto: "Lakini ni baba pia, si unajua, ni baba wa upande mwingine." Usiku huo niliota ndoto. Nilikuwa kwenye jumba la zamani lililoteketea moto. Miti iliyokuwa imekauka ilikuwa inaniita kwa majina mawili, Kifaru wa Kelvin na Kifaru. Niliingia ndani ya jumba lile, nikamwona kijana mdogo mwenye sura kama yangu, lakini jicho lake la kushoto lilikuwa jeusi kabisa, kana kwamba lina makutano ya dunia mbili. "Mimi ni wewe ambaye hukuwahi kuwa. Nani alikufungua?" Nikauliza. "Mtoto wako alisema anahitaji msaada wangu kukufanya uone kile unachokataa kukikubali." Akaweka mkono juu ya kifua changu. Nikahisi baridi kali. Dunia ikageuka na nikajua mtoto wetu Halima si mtu mmoja tena, ni lango. Siku moja Saida alikuwa amempeleka Halima hospitali kwa ajili ya chanjo ya kawaida. Nilikuwa peke yangu nyumbani, lakini ghafla nyumba ilijaa harufu ya manukato ya zamani na joto lisilo la kawaida. Mlango wa nyuma wa nyumba ukagonga kwa nguvu. Nilipofungua hakukuwa na mtu, ila chini kulikuwa na karatasi moja imeandikwa kwa mkono ule ule wa mama yangu niliyouona miaka mingi nyuma. Kelvin, mlango haukufungwa. Dunia ya pili bado inavuta, na sasa damu yako ndiyo mfunguo. Chagua kulinda familia yako au kuwarudisha waliopotea. Niliketi chini nikatetemeka. Kitu ndani yangu kilianza kuvunjika. Nilijua siku moja itafika, lakini sikujua ingekuwa mapema hivi. Halima alianza kuamka usiku na kuchora picha zisizoeleweka. Ukuta wa chumba chake ulijaa vichwa vya watu wasiojulikana, majumba ya giza na kitu kimoja kilichojirudia mara kwa mara, mlango wa damu. Nilimuuliza, huu mlango ni nini? Akajibu, ni mlango ulionifungulia siku ulinikabidhi, lakini sasa kuna mwingine anataka kuutumia. Baba yako aliniambia nimlinde, lakini siwezi tena. Nani huyo mwingine? Niliuliza kwa sauti ya hofu. Ni kivuli chako, lakini hana moyo. Anakuja kuchukua kile kilichobaki. Usiku mmoja, mvua kubwa ilinyesha Dar. Maji yaliingia nyumba zote. Umeme ulikatika. Saa 6 kamili usiku, Halima aliamka, akatembea hadi sebuleni huku macho yake yaking'aa kijani kama jicho la paka. Saida alikuwa nyuma yake, akiwa hawezi kuongea. Mdomo wake ulikuwa umefungwa kana kwamba nguvu ya ulimwengu mwingine imefunga ndimi zote. Halima akaniangalia. Mlango umefunguka tena, lakini sasa inahitaji mtu mwenye damu mbili. Baba ni wewe au mimi?
Nilihisi moyo wangu ukivunjika. Nilijua sasa mlango wa mwisho umewadia, na uamuzi wangu wa mwisho utabeba kizazi kizima cha familia yangu. Tukutane katika sehemu ya 9 mstari wa Kelvin anakabiliana uso kwa uso na kivuli chake, nafsi yake mbaya iliyozaliwa kupitia maumivu, chuki na majuto. Je, atajitoa tena kwa mara ya pili? Je, Halima mdogo atakumbwa na roho ya giza au ataokoa kizazi chake mwenyewe? Hadithi haijaisha. Mlango wa damu sasa uko wazi. Usisahau kusura na subscribe kwenye channel yetu pendwa